Kitabu cha kumbukumbu za rekodi duniani, yani The World Guinness Record, kilianzishwa kwa lengo la kutunza kumbukumbu ya watu waliovunja rekodi na matukio mbalimbali. Sio kazi rahisi jina lako kuingia humo, na hapo ndipo Daily News Digital inakuletea mcheza kabumbu Mtanzania Rajvi Ladha, mchezaji wa zamani wa Twiga Stars, yani timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake, aliyefanikiwa kuingiza jina lake ndani ya kitabu hicho maarufu zaidi ulimwenguni. Miongoni mwa mambo yanayomfanya Mtanzania huyu kuwa wa kipekee ni pamoja na rekodi aliyoiweka akiwa na wenzake walipopanda mlima Kilimanjaro wenye zaidi ya mita 5895 kisha kwenda kucheza mechi ya dakika 90 kileleni mwa mlima huo. Haikuishia hapo, baadaye walielekea Jordan kwenye bahari iliyokufa maarufu kama Dead Sea na kucheza mchezo mwingine wa dakika 90 wakiwa eneo hilo ambalo ndio eneo lililopo chini zaidi duniani ikiwa ni kilomita 430.5 tu kutoka usawa wa bahari. Sasa aliwezaje kuyafikia mafanikio hayo? Huyu hapa Rajvi Ladha anatupitisha kwenye safari yake.
The journey was tough. It was tough, especially I would say from Barafu camp now going up, not a joke. And then tumefika juu, after a few hours, we had our game, a 90-minute full FIFA game, according to the FIFA regulated rules. Yeah.
Kuna wakati mlifika ukasema I say kwa kweli turudi tu, hii idea hii naona kama inataka kuniua.
I think so. I was very confident because I was like, oh, I'm Tanzanian, Mount Kilimanjaro, this is home. But just getting to the first camp, you feel altitude sickness, you feel like throwing up, less oxygen. Few players after playing the game, tumeenda kusummit, we were disorientated. It was difficult, but we made it.
Na wakati mnakwenda kucheza kwenye the lowest level in Jordan, nafikiri ni Dead Sea. Huku Tanzania ulikuwa familia nayo kwa sababu umeishi na actually umesikia mazingira na labda ulishawahi pia kuizungukia Kilimanjaro. Wakati unaenda kwenye Dead Sea, sehemu ambayo pengine ulikuwa hujawahi kufika kwa mara ya kwanza, challenges zake pia zilikuwa?
Challenges in Dead Sea is we trekked 90 kilometers before kucheza game kwenye Dead Sea, na tulikuwa na camps. So we coached the refugee camps, Zaatari camps, and we inspired so many girls there to play football. So there were 500, 600 girls, and then we would just coach them, have an event for them. After doing all those camps, our last day ndio tumefanya kuvunja record kucheza lowest altitude, and that football field is now donated to one of the camps there in Jordan. But I would say the challenges there was it was very hot, extremely hot, playing next to the Dead Sea.
Lakini hongera sana, mmeshikilia rekodi hiyo na mkaivunja. So let's go back to Kilimanjaro. Mlipewa support nzuri sana na kubwa kutoka kwa bodi ya utalii, nakumbuka waliungana na nyinyi wakiwapa pia waongozaji. Umefikiria pengine kufanya kitu kingine kinacholingana na hicho kwenye mbuga nyingine ambazo zipo Tanzania? Kwa mfano kuna mbuga nyingi sana hapa Tanzania, kuna Ngorongoro, kuna Masai Mara na nyingine nyingi. Umefikiria kufanya kitu kwenye hizo mbuga pengine?
Not yet, but umenipa idea. Maybe we can have a football match in the crater now. And that would be our next challenge. So let me voice it out to the girls.
Maisha yako wakati unaanza kucheza soccer, si ndio? Wewe ni mtoto wa kike, familia ilichukuliaje wakati unaanza kucheza soccer? Niliona one of articles iliandikwa ulianza kucheza soccer ukiwa na umri wa miaka 6. So nataka nijue ile experience uliyoanza nayo na kwa kipindi ambacho labda ulikuwa na miaka 6 ilikuwa inachukuliwa soccer ni kwa wanaume tu, tofauti na sasa hivi. So experience ilikuwaje na challenges ulizokuwa unazipitia uliziwezaje mpaka kufika hapa ambako tunakufahamu, umecheza timu ya taifa ya akina mama ya Tanzania hapa, lakini pia uko Dubai kwa ajili tu ya mpira. Tuanzie labda na maisha ya kipindi hicho wakati unaanza kucheza soccer.
Back at that time, I think so, sikufikiria kwamba itakuwa ngumu kuchezea timu ya taifa au it's a girls sport. But I would say my parents supported me the most. Nilikuwa napelekwa kuenda kucheza mazoezi, alafu even to pick me up from mazoezi nilikuwa narudishwa. I was known because of the school tournaments.
And according to that, that was the best moment. Sikufikiria kwamba there's more obstacles coming my way. It was just me and the football. That was it for at that time. And then after that, nilipoenda kuanza mazoezi na Sayari team, of course hatukuwa na resources such as even jezi, socks or shoes. It was just anything we would go along with and play and train together.
Okay, kabla ya shule, maisha ya nyumbani au ulisoma sana boarding na nini?
No, nilikuwa naenda regular private school. Of course my father hakupenda nicheze, but my only support was him and my mother. So my mother was my biggest pillar kwa sababu yeye ndio alikuwa anakuja kuniangalia kwenye match almost games zote, alafu aliponiona kwamba oh, my daughter anaweza kucheza, hakuamini, so she used to support me. Nilikuwa naishi Posta, so nilikuwa nacheza na most of the times on Sundays nilikuwa nacheza na watoto Cancer Hospital and just street boys around Gymkhana. So they knew kwamba okay, dada anakuja, okay, tutacheza mpira miguu.
Okay, kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kupata equipment kama nazungumzia viatu, shin guards na nini. Asilimia kubwa ya watoto mtaani walikuwa wanacheza wakicheza pekupeku pengine sometimes na socks na nini. Kwako wewe ilikuwa?
Kucheza peku peku, but yeah, I'm grateful. Shoes, when maybe nikipata birthday or anything, I would wish nitapata viatu. So yeah, I always had the shoes, but according to the resources now and the drills we do in football, it's very different tangu nilipoanzia kuchezea mpira miguu. Yeah.
Ndugu zako mliozaliwa pamoja na nini, kuna yoyote pia alikuwa anacheza mpira ndio yeye akakuvutia kuanza kucheza soka?
Ndio, kaka yangu ndio alikuwa anacheza. So nilipokuwa namwona yeye anacheza every time, mi pia namwambia hata mi nataka kucheza. He didn't understand why, lakini aliponiona hata ninavyocheza, we always used to play together. So I learned the game from him. Yeah, and he believed in me. So it's what I just needed since I was young.
Pongezi sana kwake kwanza amekuinspire. Lakini kitu kingine ambacho pengine mtazamaji pia anataka kukijua kutoka kwako ni experience ambayo uliipata wakati unaitumikia timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars ya wanawake kipindi kile. Ulikuwa ndio msichana pekee mweupe kwa kipindi kile 2006. So ile experience kwenye kambi, kwenye mechi ukiwa on the field sometimes mnacheza, mna train na nini, wewe ndo mweupe peke yako. Ilikuwa ina hebu tupe experience kwanza. Ulikuwa una experience kitu gani? Pengine walikuwa wanakutreat vibaya, walikuwa wanakutreat vizuri kwa kipindi kile?
To be honest, sijai kutreat vibaya. They welcomed me. We used to look forward to fanya mazoezi together. It was just, I would say, the resources we didn't have, usafiri, sometimes games ziko mbali, or hatuna hata uwanja wa kuchezea, tunaambia, okay, this time tunayo game, but maybe it's not, uwanja haipo free. So those were the little challenges I faced. And of course, less opportunities here. But otherwise, I loved playing with the team and I loved playing with the girls.
Hebu tupitishe kidogo kwenye Ecofield. Ni organization ambayo ni non-profitable. How do you guys run this?
So we just wake up with some crazy ideas that, hey, let's voice it out in this way. Like two of the girls woke up and just said, hey, we tuende Kilimanjaro, nitatafuta wachezaji, tuende juu kule, tuvunje rekodi, tutacheza highest altitude game. And according to that, there were 40 women who did that. And then right after next year, tulialikwa Jordan kucheza the lowest altitude game. And even that, we broke it. Last year, we broke most nationalities playing football in France before the Women's World Cup. So it's already 3 Guinness World Records right there.